Nikampiga kwenye kichwa akalala pale pale. Pap! Hapo hapo alipolala, wale wawili sasa wakaamka, wanaangalia sasa moshi unatokea wapi. Wakati wanaangalia, mimi nalenga wa pili, ta shingoni, na yeye hapo hapo pa. Watatu akaniona sasa. Nilikubali yule mzee kupanda juu ya mti, alikuwa sawa sawa. Nilikubali kwamba yule alikuwa sawa. Na kuanzia ambapo Baraka nilielewa kwamba hata mimi ningekuwa nimejua itatokea hiyo, ningepanda juu ya mti. Yule nyati akaruka, anakuja, ameshaniona sasa hapa, ameinama hivi. Mimi sasa lakini nina ujasiri ndani yangu. Nikaweka, nikamwasha, pa! Anakuja tu. Sio kwamba nimemkosa. Unajua mnyama ukimpiga, mnyama huwa anaruka juu. Anakuja, nikamwasha ya pili, anakuja tu. Miaka ya nyuma nilikuwa na gari kubwa sana ya kuwindia. Sasa jamaa zangu askari wakaniambia, bwana askofu, tumepata kibali cha kwenda kuwinda. Sasa kwa sababu una gari ya kuwindia, sisi tuna kibali. Sasa tunaomba twende na wewe. Wewe kwa sababu gari lako, gari langu ni kubwa, liko juu, kwa hiyo mtu anaweza kusimama akawa anawinda huko anapiga risasi. Wakachukua nyewe Scania kama tatu hivi. Tumepata kibali cha kuwinda nyati sijui 20 na ngapi. Ilikuwa siku ya sikukuu. Nikamwambia basi twendeni, mimi nitaendesha kwa sababu na mimi napenda kuwinda. Nikamwambia jamani, tutawinda siku ngapi? Akasema 3. Nikamwambia basi twendeni. Tulipokuwa tunaondoka na hao askari, nikawauliza kama siku 3, mbona sioni lunch box? Akasema askofu, tutachukua tu unga na maji na chumvi, nyama iko huko huko. Unajua tena askari. Nikasema sawa. Tukaenda hao hao mbali mbali kule, ilikuwa sisi kuelekea kama Seru hivi. Tukafika kule. Tukafika magari makubwa hayo maskani, tukapaki hapo kama kambi sasa kwenye poli, tukazunguka hivi tukawasha na moto. Wanyama wapo. Bwana, tuanze. Waende, mimi ndio naendesha gari kwa sababu napenda kuwinda. Sema tumuone mnyama ule pale, wewe unaendesha, mimi naendesha gari, namkaribia yule mnyama. Alafu jamaa wako kwenye hiyo gari ya nyuma wanatoka juu, wanalenga. Piga, wanachimba mchanga. Piga, tukapiga mpaka jioni, hatujaua hata sungura. Mpaka giza. Tunarudi jioni sasa. Nikamuuliza yule bwana, sasa afande inakuwaje? Asema, akaniambia ni kukoroga uji sasa. Nikamwambia sukari. Kaambia sukari. Akasema hatukujua tumebeba chumvi. Jamaa akasema hamna bwana, tuvumilie, tusikoroge uji. Kesho asubuhi. Kesho asubuhi. Basi kesho asubuhi tukaamka tena. Mimi sinaendesha. Kimbiza tena, tukamwona nyati mmoja, mimi gari langu liko kubwa, namkimbiza nyati. Ni naye kama hapo, amna, wanamkosa mpaka nyati akapotea. Mpaka jioni hakuna swala wala digidigi wala sungula, na wanyama wapo. Wanyama wapo wanapita. Tukarudi nyumbani sasa siku ya pili. Nikamwambia kusema kweli mimi nikorogeni uji. Uwe una sukari hauna sukari, mimi sasa kwa kweli siwezi. Tukakoroga uji tukalala. Asubuhi mimi nikamwambia mkuu wao, bwana nipe na mimi bunduki bwana. Nikasema mimi naona nyie mnaogopa. Ah bwana, basi nikachukua bunduki, zinaitwa Mark 4. Nikachukua bunduki na huyo sasa mwenyewe mkuu wao sasa, tukatoka toka bila gari.
Zunguka zunguka pale. Asubuhi tulipozunguka tu hapa nyuma yetu ya kambi, hapo tulipopiga kambi, nikaona nyati watatu. Nyati watatu wamekaa chini ya mti, wawili wamekaa chini ya mti, mmoja amesimama. Nikamwambia yule mzee, mzee, hey, afande, unaona pale kama mita 150 nyati wale pale. Akachungulia akaniambia wako watatu. Akaniambia askofu, kipoli kipoli, nyati ni hatari sana. Ni hatari sana kuwashuti nyati wakiwa zaidi ya mmoja. Nyati hata kama umeshampiga risasi huwa anakuja tu. Kwa hiyo tuachane nao. Nikamwambia sikiliza, hatujala ndugu yangu siku ya pili leo. Akasema hata hivyo, hata hivyo achana nao. Tuko naye, mimi nikanyosha bunduki. Akaniambia subiri, subiri, subiri. Sasa mimi nikawaza subiri nini? Akakimbia na bunduki yake akaenda kupanda juu ya mti. Akapanda juu ya mti juu kabisa. Alafu ananiambia hapana, hapana. Mimi nikasogea kama mita 100 hivi. Kulikuwa na tawi liko kama manati hivi. Nikaiweka bunduki pale. Babangu mimi alikuwa mwindaji tangu tukiwa tunazaliwa watoto wadogo kule shambani. Nikaweka hapo. Na mwangalia yule mzee kwenye mti anasema hapana. Lakini yuko juu ya mti. Hapana. Nyati wakiwa ni yani ni hatari. Ananiambia, ananifanyia hivi. Ananifanyia hivi. Mimi nikaweka kwenye darubini pale. Yule nyati nikampiga kwenye kichwa akalala pale pale. Hapo hapo alipolala, wale wawili sasa wakaamka. Wanaangalia sasa moshi unatokea wapi. Wakati wanaangalia mimi nalenga wa pili, shingoni na yeye hapo hapo pa. Watatu akaniona sasa. Nilikubali yule mzee kupanda juu ya mti alikuwa sawa sawa. Nilikubali kwamba yule alikuwa sawa. Na kuanzia ambapo Baraka nilielewa kwamba hata mimi ningekuwa nimejua itatokea hiyo ningepanda juu ya mti. Yule nyati akaruka, anakuja, ameshaniona sasa hapa ameinama hivi. Mimi sasa lakini nina ujasiri ndani yangu. Nikaweka nikamwasha, pa! Anakuja tu. Sio kwamba nimemkosa. Unajua mnyama ukimpiga, mnyama huwa anaruka juu. Anakuja, nikamwasha ya pili, anakuja tu. Anaruka hivi kuja kwenye kichaka. Ya tatu anakuja tu. Zimebaki 4 tu kwenye bunduki. Yule mzee yuko juu ya mti. Ingekuwa wakati ule wanachukua WhatsApp, inge trend vibaya mno. Kulikuwa hakuna simu za mkononi wakati ule. Nyati sasa amekuja, amefika kama kwenye kamera hapa. Nikaona sasa risasi zikiisha ndio nimeisha. Nikamsubiri nyati amefika kama kwenye kikapu hiki hapa. Nasema sasa akifika kwenye kikapu hizi hapa namshindilia zote za kichwani. Anafika sasa nyati hivi pup, anainama hivi anichote, nikapiga risasi 4 za hapa kichwani. Alafu nikaruka pembeni. Pamoja na kwamba nishapita, akaja kukichota kile kichaka. Na alishafariki. Yaani alishafariki zamani. Kumbe nyati mwenyewe akilenga mahali, akianza kukimbia, hata kama amefariki tayari brain ilisha tune. Kwa hiyo anakimbia akiwa ameshakufa. Ameshafariki, anakimbia. Akaja kile kichaka nilichokuwa nimebebeweka bomba la bunduki, kikubwa kisiki, akakichota chote juu. Mimi niko hapa pembeni, akalala chini. Anaangalia hivi.
Anafanya akafa pale. Alipokufa tu kale kabwana kalikuwa chini ya mti kakashuka. Kaniambia, askofu, big up, big up askofu. Kanafanya big up, big up. Subiri ndugu yangu, subiri ndugu yangu. Alikuwa ni mngoni mtani wangu. Subiri mtani, subiri mtani. Nasema nini? Kanivuta pembeni. Sasa subiri mtani, subiri mtani. Wewe hata kama ikijulikana umeua nyati watatu kwa mara moja, hakuna promotion yoyote, wewe ni askofu. Niachie hili dili, niseme mimi nimeua nyati kwa pamoja, nitapata cheo askofu. Na kuomba, na kuomba. Hata sijasema ndio, kameshawaambia nye John, wajinga wakubwa, mmewinda siku tatu hamna kitu. Mimi nimeua nyati watatu kwa mara moja, wajinga wakubwa sana. Wakaja wengine wanakimbia, kanaongea, alafu kanapoongea kanapita karibu na mimi, mtani usiongee kabisa, nyamaza kimya. Nachosema nini? Baraka ya Mungu inaleta ujasiri katika vita.